Nyota wa muziki kutokea nchini Nigeria, Tems, ambaye anafanya vizuri kimataifa, ameweka wazi kukutwa na tatizo la koo ambalo limepelekea kutokuwa na sauti, tatizo hilo linalojulikana kama reflux laryngitis. Tems ametangaza hilo kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram, ambapo taarifa yake imeeleza kwamba kwa sasa hayupo sawa kufuatia kupata tatizo hilo, hivyo inamlazimu kusimama kufanya muziki kwa muda pamoja na kusitisha matamasha yake mawili aliyokuwa akitarajia kuyafanya huko Birmingham na London nchini Uingereza. Tems anakuwa msanii ambaye anaingia kwenye orodha ya wasanii wa Kinigeria ambao walikutwa na tatizo kama hili, tatizo la koo linalojulikana kama reflux laryngitis. Na ikumbukwe tatizo hilo la sauti pia liliwahi kumkuta mwimbaji na mtayarishaji wa muziki kutoka nchini humo Nigeria, Tekno Miles mwaka 2018, ambaye alipumzika kwa takriban mwaka mmoja na nusu hadi kuwa sawa. Na kwenye taarifa yake Tems ameongeza kwamba kwa wale mashabiki ambao tayari walishakuwa wamenunua tiketi, tiketi bado zitakuwa ama zitahitajika na kutumika pale ambapo atakuwa sawa. Kwa muhimu ni kuzihifadhi hizo tiketi ili pale ambapo atakuwa sawa basi wazitumie kuingia katika show, na ameahidi kwamba atafanya show nzuri baada ya kurejea katika hali yake ya kawaida. Na pia ameomba msamaha kwa mashabiki zake, pia ameomba msamaha kwa wale ambao walikuwa wakijiandaa kupata show yake, performance yake ambayo alitarajia kuifanya katika miji ya Birmingham na London nchini Uingereza. Of course, hii ni E-Trending ya Rick Media, mimi naitwa Charming Charles.